Semina hii inalenga kuwajengea uwezo wa mambo ya usawa wa kijinsia kwa wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo niwaombe sana muwe wasikivu, kweni wasikivu, mwandike. Naona mmepewa notebook, mwandike, lakini baada ya hapa manake mwende mkatumie haya maelezo, haya maarifa ambayo mtakayopata hapa, mkatumie mashuleni. Najua kuna klabu za michezo mashuleni. Kila shule ina klabu ya michezo. Kama hamna, nendeni mkaanzishe. Kwenye hizo klabu za michezo ndo mahala pazuri, mahala mwafaka wa kuzungumzia sasa na kutoa mrejesho wa haya ambayo mmejifunza hapa. Si wanafunzi wote wamefanikiwa kuja hapa, ni wanafunzi tu wachache sample ambao wamefika. Sasa wale waliobaki shuleni kule, wao watapataje haya maarifa? Kwa hiyo kupitia vikao sasa, mtakaporudi mashuleni, mkae na hao wenzenu ambao wamebaki mashuleni, mwelekeze, mwafundishe, ili na wenyewe wawe na dozi kama ninyi, dozi sana, dozi ambayo ninyi mmeipata. Kwenye upande wa taaluma, ni kweli matokeo yetu yamekuwa yakipanda mwaka hadi mwaka, na kama mtoto hafanyi mazoezi, manake anakuwa na mwili au mwili wake unakuwa dhaifu, anakuwa na mwili ambao haujachangamka. Kwa hiyo hata akiingia darasani akili yake inakuwa dormant, uwezo wake wa kumwelewa mwalimu inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza sana asubuhi ile watoto angalau wakimbie hata kama ni kilomita 2, kilomita 3 kulingana na mazingira ya shule, ili baadaye sasa ndio aendelee na shughuli zake za darasani. Kwa hiyo kupitia michezo ufaulu umeongezeka kidato cha pili, kidato cha nne mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo tuwapongeze sana na tuendelee kuwaomba Sports Development pale ambapo inawezekana, basi msituchoke, maana mahitaji ni mengi kweli kweli.
Kupitia miradi hii tumekuwa na mafunzo mbalimbali ya walimu, tumekuwa na mafunzo na matamasha ya michezo na elimu kwa miaka sasa zaidi ya 10 kama ambavyo nimesema. Lengo letu ama tukiendelea kuamini kabisa kwamba michezo ina sehemu kubwa ya ujifunzaji wa wanafunzi. Mwanafunzi anapopata nafasi ya kushiriki michezo mbalimbali, ziko stadi mbalimbali za maisha ambazo anajifunza. Atajifunza kwa habari ya umuhimu wa elimu, atajifunza kwa habari ya kujitambua, atajifunza kwa habari ya kusema hapana kwa vitu visivyofaa. Na leo katika workshop ambayo tutakuwa nayo hapa tutajifunza kwa habari ya mada inayosema tabia hatarishi, risk behavior. Kama wanafunzi tunajua wako na ndoto za kuwa fulani hapo baadaye, lakini katika safari hiyo ziko changamoto mbalimbali, na ikiwa umri wao ni umri wa makuzi pia wanahitaji guidance, wanahitaji mwongozo, na kwa hivyo kupitia michezo ziko study huko mbalimbali ambazo tunazifanya, ikiwamo na hizi mada za mambo ya usawa wa kijinsia, mambo ya tabia hatarishi. Na kwa hivyo workshop yetu hii leo italenga hiyo mada ambayo tutawajengea uwezo wanafunzi nyie mkiwa ni viongozi rika kutoka shule hizi wakilishi za Lindi Manispaa, shule za sekondari ambako mradi tunaendelea nao kwa phase 2. Tulikuwa na mradi kwa awamu ya kwanza phase 1, mradi ambao unajulikana kama Empowering Boys Society Through Sports na Health Education, mradi ambao unalenga kuwajenga vijana wetu wa kiume na wa kike kutambua nafasi zao katika jamii, lakini hususa kumwangazia huyu kijana wa kiume ambaye anatarajiwa kuonekana kwamba ni kiongozi wa familia hapo baadaye, kulingana na wimbi kubwa ambalo limeendelea sasa hivi, vijana wetu wa kiume kushindwa kutambua nafasi zao, wimbi kubwa la masuala mazima ya ushoga, wimbi kubwa la masuala mazima ya vijana kuto kujitambua, wengine hata shule hawapendi, hataki kufanya kazi kwa bidii. Na sisi tukaona kupitia michezo Tuendelee kuwekeza kwa vijana wa kiume kuweza kutambua nafasi zao na kusimama katika wajibu wao ili tuweze kuwa na jamii bora, hatimaye taifa bora. Michezo na elimu, mpango wangu maisha yangu. Michezo na elimu, mpango wangu maisha yangu. Na kwa hivyo tutakuwa na hii workshop ya masaa machache kwa siku hii ya leo, na afisa wetu maendeleo madam pale atatuongozea kipindi chetu hiko. Tutakuwa na kipindi cha majadiliano, tutakuwa na kipindi cha uwasilishaji wa yale ambayo mtayaibua kulingana na hiyo mada ya tabia hatarishi. Ni mambo gani unakutana nayo katika ujifunzaji wako, katika safari yako ya kujifunza, katika safari yako ya kusoma, na nini kifanyike? Wewe kama kiongozi rika una wajibu gani kwa wenzako members wa club pale shuleni? Una ndoto gani? Ni kwa namna gani unaweza kuzifikia? Kwa pamoja walimu, kwa pamoja ofisi ya elimu, kwa pamoja ofisi ya maendeleo, ofisi ya ustawi, tunaweza kusaidizana vipi kuhakikisha kwamba mazingira ya shule yanakuwa salama kwa wanafunzi kujifunza na hatimaye wote mnafikia ndoto zenu. Kwa hiyo hayo yote yanapatikana katika hii package ya Education Through Sports.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mgaya kutoka shule ya sekondari Lindi. Tupo hapa kwenye mafunzo ambayo ni semina inawalenga sana wanafunzi kwamba wanaojihusisha na michezo. Sasa kwenye hii elimu ambayo tunaipata kwamba nategemea itakuwa ni chachu ya wanafunzi kupenda shule, lakini pia kupenda kuendeleza vipaji vyao ambavyo wanavyo. Tunawashukuru tu wadau ambao wanawezesha haya mafunzo kwa sababu kwa wanafunzi wetu wamekuwa labda wakitusikia tu sisi, sasa wanapokuja kupata wengine nje ya sisi inakuwa ni hamasa zaidi kwao kujua kwamba kumbe hiki ambacho walimu wanatuelekeza ni sahihi na kinafaa kufanyika. Kwa na imani basi vijana wangu au wanafunzi wangu kwa ujumla shuleni kwangu nitawaelekeza na watakuwa sehemu ya jamii ya michezo, lakini pia kuwa na mienendo bora inayokubalika katika jamii yetu.
Naitwa Jamali Lisuma, ni afisa michezo wa manispaa ya Lindi. Kimsingi nashukuru kwa ndugu zetu hawa Sports Development Aid. Wamekuwa na msaada mkubwa sana na mchango mkubwa kwenye maendeleo ya michezo mkoa wa Lindi, lakini hususan ndani ya manispaa ya Lindi, kwa sababu wamekuwa wakifanya programu mbalimbali za kimaendeleo ya michezo, kwa maana kutoa semina mbalimbali kwa walimu wa michezo hasa upande wa sekondari, lakini pia kama ambavyo leo tunashuhudia hapa wamekuwa na semina kwa ajili ya vijana, amini wale viongozi wa Action Club, tukitegemea kwamba yale ambao wamekusudia kuyafunza kwa maana ya mambo ya usawa wa kijinsia, mambo ya uongozi, lengo hasa ni kuwajenga vijana kwa sababu wao ndo viongozi wa baadaye. Kwanza wajitambue, lakini pia kutambua haki zao, lakini pia na haki za wenzao. Na kama unaofahamu kipindi hichi kumekuwa na wimbi kubwa la masuala mazima ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo wanafundishwa mambo mbalimbali yanayohusiana na hayo ambayo nimeyasema. Kwa hiyo tunataraji baada ya mafunzo haya basi wanafunzi hawa ambao ni viongozi pamoja na walimu wao wataenda kuyafikisha shuleni, na mwisho wa siku tutakuwa na jamii bora, tutakuwa na kizazi bora ambacho mwisho wa siku kitakuwa na uzalendo, kitakuwa na huruma na jamii, na mwisho wa siku taifa litakuwa lenye ustawi, lakini haya yote yakichagizwa na masuala mazima ya kimichezo.
Kwangu nitajifunza na nitaelekeza wenzangu kuhusu tabia hatarishi, na inahitaji wapase kunielewa ili tujenge taifa lililo bora.
Naitwa Tahia Alfani Hussein, nimetokea katika shule ya Milola Secondary School. Katika kujifunza haya, nimeelewa kwamba katika jamii kuna tabia ambazo hazitakiwi kufanyika katika jamii. Kwa mfano ubakaji. Ubakaji haitakiwi kufanya kwa sababu ni tabia hatarishi. Na kwa muonekano wangu nimepata mafunzo, na endapo nitarudi shuleni kwetu nitawaelekeza wenzangu kwamba tabia hatarishi haitakiwi katika jamii, na endapo utaona tabia hatarishi inafanyika inabidi uende katika vituo vya dawati la jinsia na utoe taarifa.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.